Paredi ya wananchi. So far kwanza una grade asilimia ngapi paredi ya leo ambayo wamefanya Young Africans?
Da, oya, hiyo unawapa zote 100% kwa sababu imekizi vigezo vya kuitwa paredi. Nimeshuhudia paredi nyingi sana, nimeshuhudia paredi za nje zaidi, kwa sababu kwa hapa Bongo hakuna paredi ambayo unaweza ukifananisha na hii ya Young Africans. Simba ameshawahi kufanya paredi, lakini hawajawahi kufanya paredi kama hizi ambazo Yanga wanafanya. Na Yanga of course wanajaribu kuvunja rekodi ya msimu uliopita na leo wamefanya babu kubwa zaidi. Uzuri hakukuwepo na mvua, hakukuwepo na changamoto yoyote. Kwa hiyo wamesimamisha jiji la Dar es Salaam. Nimependa branding ya basi lao, wamelibrand kimataifa zaidi na namna ambavyo setup nzima ilivyokuwa, wachezaji namna ambavyo wamewekwa huko juu, wamewekwa sehemu nzuri, wanaenjoy, wanacheza mziki. Basi lina space la wao kuweza kucheza. Viongozi wao, Rais Engineer nimemwona Arafat Haji na viongozi wao wote walikuwepo hapo juu. Na ili ladha ya ubingwa ukamilike ni lazima pia viongozi wote wawepo na washikamane. Kwa hiyo na rate 100 kwa 100 na fananisha kama ile ya Real Madrid wanachukua ubingwa wa UEFA Champions League ile, lakini pia na rate na ile ya Paris Saint-Germain namna ambavyo waliifanya mara baada pia ya kufanya makubwa kwenye michuano ya Ulaya. Kwa hiyo Young Africans kwa hapa nyumbani hawana mpinzani katika swala zima la paredi.
Nini ambacho kimewasaidia msimu huu makombe matano kati ya michuano sita ambayo wameshiriki, yanamaanisha wakikosa CAF Champions League? Nini ambayo unaona ni success ya Young Africans, mafanikio siri yao kubwa ni nini hasa ukitazama?
Kwanza ni viongozi, namna ambavyo viongozi wamekuwa na mshikamano, lakini pia utawala bora. Katika eneo la utawala bora ndio uwajibikaji pia, lakini zaidi pia klabu kuwa na misimamo yake, lakini pia klabu kuwa na maono yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinawabeba Yanga. Kuwa na maono ni kwamba ili kufanikiwa, kwanza klabu kufahamu kitu gani wanataka, hasa katika eneo la uongozi, kwamba ili tuweze kusucceed kwenda sehemu fulani tunapaswa kufanya kitu gani. Kwa hiyo Young Africans hicho ndicho ambacho kinawabeba mpaka sasa, kwa maana before msimu kuanza wao wana uwezo wa kukaa na kuandaa vitu vyao, kwa maana kuwa na waka take note kwa watu wanataka tufikie level gani, tufikie malengo yapi na mambo kama hayo. Inawezekana msimu huu malengo yao yote yamefanikiwa, lakini lengo moja ambalo limefeli ni michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kwa maana walishia hatua makundi na mpaka leo wanajilaumu sana kuishia katika hatua hiyo, lakini walianguka wakasimama, walianguka wakasimama. Lakini klabu ikiwa na uongozi thabiti haina mparanganyiko. Unajua moja ya msimu ambao watu wengi hadi waandishi wa habari waliamini Yanga wanapoteza kombe ni msimu huu, hasa kombe la ligi kuu pamoja hata na la CRDB Federation. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana kocha kuondoka mwanzoni mwa msimu, ngumu sana. Kocha ambaye amekupa mataji ya kupeleka robo finali mara baada ya miaka 25 kushindwa kwenda hatua hiyo, kocha akakupeleka kwenye michuano ya CAF hatua hiyo. Lakini pia kocha huyo ambaye amekupa mataji msimu uliopita anakuja kuondoka mara baada ya kupoteza zile mechi, wanakuja kumleta kocha Siramovic, naye anaondoka tena, alafu anamleta huyu Hamdi Miloud ambaye hakuna mtu alioamini kama angewafikisha pale. Lakini pia namna ambavyo fatiki iliwatafuna wachezaji wa Yanga, wengi walitumika sana msimu jana. Kwa hiyo tayari watu wengi walimuondoa Yanga kwenye ubingwa kwamba huyu msimu huu, hata mimi binafsi nilisema Yanga na hatia ya kukosa ubingwa kutokana na hizo factors ambazo nikutajia, makocha watatu ndani ya msimu mmoja. Kuona timu inapata ubingwa ukiwa makocha watatu wanapita kwenye timu yako, wawili wameondoka, mmoja ndo akafanikisha jambo, ujue uongozi ulikuwa imara na viongozi walikuwa na lao moja kwamba kocha ameondoka lakini hawatetereki. Makocha wanaondoka lakini hawatetereki. Mfano mdogo, aliondoka Nabi, baadaye wakamleta Gamondi, Yanga haijayumba. Watu walijua Yanga ingepotea. So Engineer Hersi Said ni ubongo wa mpira katika ligi yetu ya Tanzania, lakini ni ubongo na ni kielelezo tosha kwamba ndio kiongozi anayepaswa leo hii kupewa maua mengi sana kwenye mpira huu, kwa sababu amekuwa ni mchora ramani na ramani zake zimekuwa zikifanikiwa sana, na watu wote wanaomsaidia nyuma, Arafat Haji, kina Alex Ngai kwenye Excom yao ile, wamekuwa na umoja, na hicho ndicho ambacho kinawabeba. Unapokuwa na umoja, ina maana kwenye uongozi wenu kama mnatabasamu, hamna makasiriko, hamna migogoro, hamna migongano, wachezaji pia wanacheza wakiwa na furaha. Wewe unaona lini wachezaji wa Young Africans wamekosa furaha? Wakiwa uwanjani wanacheka, wanapeana mikono, wanatabasamu, hakuna heka heka. Kwa hiyo lazima watu wengine waige hiki ambacho Yanga wanakifanya, na hii ndio siri ya mafanikio Leo hii Young Africans mashabiki wao wanawafanya mashabiki wao wanakuwa karibu na timu yao. Wamekuwa na activities nyingi sana. Wanachukua mataji, wanawapa supu ya ng'ombe, supu ya ngamia, yote kwa yote ni kuwasogeza karibu ili wa feel kwamba hii ndio timu yao, timu ya wananchi. Lakini mashabiki wao wanachangia, wanalipia kadi za wanachama, very friendly. Msimu huu ulivyoisha, msimu jana walipiga toto ya makusanyo ya pesa, kadi za wanachama walipata bilioni 1. Na wakisisitiza zaidi hiyo, wakifanya mara kwa mara, wanaweza wakasajili wachezaji hata kama mwekezaji hayupo, wananchi wanaweza kaendesha timu yao. Kwa hiyo ni namna ambavyo viongozi wameseti timu yao, wameweka karibu mashabiki wao, na leo wanapepea, na sajili pia ambazo wanazifanya zinawabeba zaidi.
Umemtaja Hamdi Miloud, ni mmoja wa kocha ambaye hapewi kipaumbele sana kusalia Young Africans. Wengi wakisema kwamba hatoshi kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans, ni kocha ambaye hawezi kuwafikisha mbali kimataifa. Mtazamo wako kama mchambuzi wa soka na mdau, ni kweli Hamdi Miloud hana level ya kuendelea kusalia Young Africans?
Katika kitu ambacho Yanga wanaweza kukifanya, na pengine sema kwa sababu yuko pale Engineer Hersi Said hawezi wakafeli. Yaani Yanga leo hata aje Pep Guardiola akasema anaondoka, Yanga kuyumba au kutereka ni issue nyingine. Kwa hiyo hata kama wana plani ya kuachana na Hamdi Miloud, Young Africans wana uwezo wa kupata kocha bora zaidi ya Hamdi Miloud. Unajua Hamdi Miloud ni kocha mzuri sana, lakini Young Africans wana wasiwasi na kocha yule kimataifa. Of course hana rekodi nzuri kwenye mechi za kimataifa, amefundisha vilabu vingi sana, lakini hana rekodi nzuri. Kwa hiyo kwenye ligi ameprove, lakini je, jiulize ni uwezo wake tu binafsi wa Hamdi Miloud ama level za wachezaji, maturity, quality pia imemuongezea kitu. Kwa hiyo kwake imekuwa rahisi pia hata kuinput mifumo na tactics zake inakuwa rahisi zaidi. Kwa Hamdi Miloud nimeona jana viongozi wa Yanga wamemwita wakakaa naye muda mrefu. Inawezekana tayari walishampa alert kwamba bwana, msimu huu mwishoni hapa mechi yako ya mwisho inawezekana ikawa Serie B, kwa sababu hata akiwa anahojiwa amekuwa akisema wananchi ndio watafanya maamuzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye alikuwa tayari yuko njia panda. So mimi naamini ni kocha mzuri, amewapa Yanga mataji mawili ndani ya msimu, CRDB ligi kuu na kombe la Muungano pia. Lakini angalia namna ambavyo ameitengeneza timu yake. Wachezaji wa Yanga wengi wanaingia wanapata nafasi, wanaenjoy. Chama sasa hivi anacheza, Mzize anafunga magoli, Mwenda watu hawajatarajia kumuona Mwenda yule pale ame click anafanya vizuri. Angalia eneo la center back ameimprove wachezaji wake. Angalia eneo la full back wa kushoto Chadrack Boka anafanya kazi yake. Kwa hiyo utaona tu namna ambavyo wachezaji wote kwa ujumla wamekuwa bora kweli kweli. Na yeye alisema tangu vipi?
Endelea, endelea. Tangu
Tangu ameingia Hamdi Miloud, Yanga hajawahi kupoteza mchezo wowote. Wameenda na hizo unbeaten mpaka anamaliza msimu. Kwa Yanga wanaweza wakakaa chini wakajitafakari kwamba tunapomwacha Hamdi Miloud, kuna kocha ambaye ana uwezo wa kuja kuichukua Yanga na kuipeleka nchi ambayo tunaitaka. Je, kuna kocha ambaye anaweza akaja akaadopt mazingira haraka iwezekanavyo, akaweza kuelewa siasa za mpira wa nchi, akaweza kuelewa viwanja vya mpira nchi yetu hii, pia akaweza kuingiza wachezaji wa mifumo kama Hamdi Miloud. Mimi natamani kuona Yanga wanafanya kitu kimoja, wampe Hamdi Miloud nafasi, kwa sababu ameweza kuwatumia wachezaji wake wote walionao.
nyingine.
Achana kina Mkude na kina Shua Boy hao ambao mara nyingi hawapati nafasi. Hamdi Miloud wachezaji waliopo wote wametumika na wamepata nafasi. Kwa hiyo ni kocha ambaye amefunga magoli mengi zaidi, lakini pia ameruhusu magoli machache.
Sawa, tumalize.